Kukawa na binti mmoja ambaye alikuwa anaishi katika mtaa mmoja, mtaa wa mabanda, ambapo kwa kijiji tunaweza sema mahali ambapo maisha ilikuwa duni. Kwa hivyo, alipokuwa anaishi mahali pale, aliishi maisha ya kuteseka na alikuwa na watoto watatu na alikuwa single mother, hakuwa na mume. Na ya kwamba alipokuwa anaishi mahali pale, alikuwa anaomba Mungu sana, alikuwa anaomba Mungu siku moja ya kwamba Mungu amuinue, maana yale maisha ambayo alikuwa anapitia mahali pale yalikuwa magumu. Kwa hivyo naye Mungu ni nani? Maana anasema ya kwamba wakati tunamuomba anajibu maombi na tukumuita ataitika. So aliweza kuitika katika maisha ya huyu binti, maana namuita binti maana alikuwa wa umri mchache. Kuzaa ndio alijaribu mapema na akawa na watoto watatu. So Mungu akajibu maombi yake, akapata kazi. Kitu ya kwanza alipata kazi. Baada ya kupata kazi, mshahara wake ukawa mshahara mnono. Na ya kwamba akaona katika ile kijiji ambayo alikuwa anaishi, maana alikuwa anaishi pale analipa nyumba shilingi 1,000. But ilikuwa nyumba ambayo ya kwamba, mpendwa, nikisema 1,000, I want you to upige picha uone ya kwamba hiyo nyumba kitu ya kwanza ilikuwa karibu na sewage, ambapo mvua ikinyesha maji ilikuwa inaingia kwa nyumba. So she used to pray, alikuwa anaomba usiku na mchana, Mungu niinue ili ya kwamba hawa watoto wangu na mimi, ya kwamba siku moja tuweze kuingia kwa nyumba mzuri, tukae vizuri. Naye Mungu akajibu maombi yake. Na hii hadithi nataka nikuambie ili nikufunze kuhusu ya kwamba ukitenda mema unajitendea, ukitenda mabaya unajitendea. Na chochote ambacho unatenda, kiwe kizuri ama kibaya, malipo ni hapa hapa duniani. Wengi tumedanganywa ati malipo ni mbinguni. Hapana, mbinguni itakuwa kuimba, kukunywa, kukula asali, kukunywa, tukingoja siku ya hukumu. Lakini chochote ambacho unatenda, malipo kabla hujaaga dunia, malipo ni hapa duniani. Yale mawazo ambayo unawazia mwenzako, oh, sijui akue hivi, akue hivi, haya yampate, badala ya kupata yule mtu ni wewe yatapata. Baadaye utaanza kusema Mungu amekusahau. So huyu mwanadada akaenda akatafuta nyumba, maana alikuwa sasa wakati alikuwa pale kwa kijiji, ile mshahara ambayo alikuwa anapata ilikuwa mdogo shida, lakini sasa amepata kazi, analipwa mshahara mnono, ako na pesa. So akaamua aende atafute nyumba, na alipotafuta nyumba akapata nyumba mzuri ambayo ilikuwa inalipwa shilingi 20,000. So akaamua sasa maisha ya kijiji sitarudi, ninahama. Lakini kila ambacho kilifanyika ya kwamba huu mama alipojua ya kwamba anataka kuondoka na hatarudi mahali pale, aliambia watoto wake na ye mwenyewe wakaenda haja kubwa kwa hiyo nyumba. Wakachafua nyumba, wakachafua, wakachora kwa ukuta, wakaharibu, maana walijua hawatai rudi mahali pale. Wakatusi landlord, maana kuna balance walikuwa nayo. Alipowauliza anamwambia hii nyumba yako hata inakaa zizi ya ng'ombe nini, akamtusi. So landlord akamwambia ni sawa, enda, kama umeamua hivyo we fanya nini, enda. Na landlord hakujua huu mama amechafua kule ndani. So akaenda akalipa kule, akaangalia nyumba ile ambayo alikuwa amepata 20,000, akalipa. So alipolipa akarudi amehaya lori ili ya kwamba akaweze kuweka vitu zake wahame watoke na watoto wake. So Wakaweka vitu wakarudi kule. So aliporudi pale akapata ya kwamba, nataka usikie ya kwamba chochote unatenda kwa hii dunia, malipo ni hapa na hapa duniani, na chochote ambacho unafanya kiwe kizuri, nimekuambia utalipwa hapa. So alipoenda kule na vitu, yule landlord, kumbe kuna mtu mwingine alikuwa pia ameshakuja amelipa 30K. Kumbuka huyu mama amelipa 20, so huyu naye mwingine amelipa 30K. Hata kama amelipa nyuma ya huyu landlord, aliamua nitarudishia huyu wa 20 nichukue hii 30. So huyu alipoenda na lori kupeleka vitu, landlord akamwambia, "I'm sorry, I'm not giving you this house. Kuna mtu amelipa 30. So we chukua hii 20 yako, nitakutafutia nyumba ingine nikipata." Akajaribu kumpembeleza, akamuuliza kuna ingine inaweza patikana? Akasema haiwezi. So nataka uone kila ambacho kilifanyika, ilibidi huyu mama arudi kwa ile nyumba mahali pale ambapo alikuwa anatusi yule landlord wa kitambo, alimtusi, akaenda akaomba msamaha. Ikabidi aje, because it was very late, usiku saa 1. So ikabidi arudi kule aombe msamaha. Then kumbuka kuna uchafu walikuwa wameweka kwa ile, walikuwa wameenda haja kubwa kwa hiyo nyumba, ikabidi wazoe yeye pamoja na watoto wazoe, maana hawawezi lala ikiwa hapo, waizoe, watoe, wapanguze vizuri. So huyu mama nataka uone alikuwa anafanya hivyo akijua mtu mwingine ndiye anakuja kuingia, yeye ndiye atapata ile uchafu, lakini kwa sababu ilikuwa jioni, hakuna mahali pengine angefanya na watoto, ilibidi azoe ile uchafu. Akishazoa aongee na landlord vizuri, amkubalie aingie kwa ile nyumba. Na kile ambacho kiliniuma pia, ingawaje huyu mama alikosa, lakini kingine kenye kiliniuma, alipoenda kule kazini akaambiwa kazi amesimamishwa kwa muda wa miezi 6, amesimamishwa kwa muda wa miezi 6, maana ya kwamba alikuwa amepewa mshahara wa ile ambayo alikuwa amefanya. So kazi akafanya nini? Akasimamishwa, akarudi kwa ile maisha ya chini. So kile ambacho najaribu kusema, Mungu akikuinua, wacha madharau, wacha kiburi, wacha matusi, wacha kufanyia wenzako mabaya. Ukifanya kitu jua unajifanyia wewe mwenyewe. Kwa hivyo tuwe vizuri, usifanyie wenzako mabaya. Maana huyu mama alikuwa anafanya akidhani yeye ameshainuliwa, na ajui ukishainuliwa enda polepole katika maisha.